بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Na tuendelea darasa haya ya alwaraqat. Tumefika katika mlango wa khas, sio? Na haya, hapa mambo yataanza kwa matamu jamani. Hapa mambo yataanza kuwa nini? Matamu bwana. Sikize shekhe akwambiaje. Sema Al-Imam Al-Juwaini pamoja na Al-Imam Al-Mahalli rahimahumullah, wal khasu yuqabilu al-am, na khas inaenda mukabil ya nini? Kinyume na nini? Naam. Am tulisema nini? Ni kitu kinachoenea. Khas itakuwa kama ile inaenea, basi hii haifanyi nini? Haienei. Alhamdulillah. Kama ile inaashiria watu wote, jinsi ya watu wote, basi hii inaashiria jinsi ya watu aina fulani. Kama ile inajumuisha washirikina wote, basi hii inajumuisha washirikina, yani inazungumzia washirikina fulani. Kama ile inazungumzia wanaume wote, basi khas inazungumzia wanaume fulani, wakata wenye sifa fulani, wenye sifa fulani. Sawa? Anasema wal khasu yuqabilu al-am, na khas inaikabili nini? Inaikabili am. Fayuqalu fihi, basi inasemwa katika hiyo khasi, ma la yatanawalu shay'aini fasaidan min ghairi hasrin, ni kitu ambacho hakienezi ama hakienei. Haya, asema afwan fayuqalu fihi, na inasemwa kwa hiyo ma la yatanawalu shay'aini fasaidan, hiyo khas ni ile ambayo haienezi ama haienei vitu viwili na zaidi, min ghairi hasrin, haienei kitu hata kama itaenea zaidi ya mbili, basi haienei bila hasri, yani bila ya mwisho, bila mpaka. Lazima ina mpaka, lazima ina nini? Ina mpaka. Sawa. Baadhi ya maulama, al-Imam Az-Zarkashi asemaje? Al-khasu huwa al-lafdhu ad-dalu ala musamma wahidin au ma dalla ala kathratin makhsusa. Al-Imam sawa, akwambia al-Imam Az-Zarkashi al-khas ni nini? Akwambia ni al-lafdhu ad-dal, ni lafdhi inayojulisha musamma wahid, inayojulisha kitu kinachoitwa lakini kimoja, yani kitu kimoja, au dalla ala kathratin lakin makhsusa, vitu vingi lakini makhsusa. Lakini hiyo ni taarifu nyingine, wala haina. Sawa. Na alfadhi za khas yeye hajazitaja, lakini alfadhi za khas kwa ufupi ni asmaul a'lami, ismul alam, yani Zaid. Ukisema jaa Zaid, yani wamaanisha watu 10, Zaidi tu, mtu khas. Sawa. Asmaul a'lami wa asmaul a'dadi, na idadi fulani kwamba 20, 30, ile ni khas, ile si am. Wa al asmaul a'dadi na asmaul ishara. Sawa. Haya, na ismu ishara na asmaul ishara. Na hii ya mwisho jamani, ana urid minkum at-tarkiz ya ikhwani. Na ismul muhalla bi al ni jina ambalo limeingiwa na alif na nini, lakin almuradu bihi au al al-ahdiyya, andika tu al al-ahdiyya, almuhalla bi al, ismu jinsin muhalla bi al al-ahdiyya. Nyinyi mmesoma kwenye mutammima, mmesoma kwenye mutammima huwa kuna al aljinsiya, al sio al-istighraqiyya, al al-ahdiyya. Makumbuka kuna ahdiyya dhihni wa dhikri, sio? Alhamdulillah. Ala al-ahdiyya, angalia, si katika yani ukisema jaa ar-rajulu, tutakuuliza wewe umekusudia nini? Kuna mtu khas umemkusudia ama nini? Manake ile jaa ar-rajulu inaweza kuwa amna, inaweza kuwa khas. Ikiwa al pale imekuja kwa maana ya kullu, basi ile ni am.
Lakini ikiwa pale wewe umekusudia mtu fulani bikhususi, ile ni al al-ahdiya. Kwa hiyo ni khas. Kwa hiyo ile al pale tulipotaja ati alismu al-mufrad al-mu'arraf bi al, pale tukwambia ile al pale isije kwa maana ya ahdiya, ije kwa maana ya nini? Ije kwa maana ya am pale kwenye am, ama hapa mpaka ije kwa maana ya ahdiya. Sawa. Fa hadha yahitaji ila tanbih au yahitaji ila tanabuh, yahitaji ila tanabuh. يقول الشيخ نحو رجل ورجلين وثلاثة رجال. رجل ورجلين وثلاثة رجال, mtu mmoja, mtu wawili, watatu. Nakira manake tulisema nakira fi siyaqi la ilaha illa Allah, nakira fi siyaqi al-ijabi la ta'um. Nakira fi siyaqi al-ijab la ta'um. Nakira ikija na ni mujab, ile ibara ni mujab, ile nakira si am. Jaa rajulun, yani mtu mmoja. Jaa rajulun, yani mtu mmoja. Sawa. Haya, tuendelee sasa. Watakhsisu tamyizu ba'd aljumlati ay ikhrajuhu. Watakhsis, na takhsisi nini? Tamyizu ba'd aljumla ni kutofautisha, ni kubainisha baadhi ya jumla, baadhi ya vitu. Ay ikhrajuhu, yani kufanya nini? Kuitoa, kutoa baadhi ya vitu. Ka ikhraji almuahadina. Haya, sasa hapa tunawaambia mambo yanaanza kwa matamu. Ka ikhraji almuahadina, kama kuwatoa wale ambao ni muahadina. Muahadin nani? Ni mtu ambaye sisi na wao si Muislamu, lakini sisi na wao tuna nini? Tuna ahdi, yani tuna makubaliano. Tuna nini? Tuna makubaliano. Tulikuwa tuko kwenye vita tukakubaliana, wale wanaitwa muahad. Anasema ka ikhraji almuahadina, kama kuwaondoa wale muahadina, min qawlihi ta'ala, kutokana na neno la Mwenyezi Mungu, faqtulul mushrikina, waueni nani? Washirikina. Faqtulul mushrikina, almushrikina ni am ama si am? Ni am. Maana ni alif na lam, ni alif na lam imeingia kwa ismu jami, yani imeingia kwa jami. Faqtulul mushrikina, tukwambia ile ni am. Sasa kutoa ile kitendo cha kutoa almuahadina, yani tukisema kutoa wale muahadina maana yake hawauli, hatuna amri ya kuwaua, sio? Maana yake akhrajtahum min alaya. Hey, rakiz, akhrajtahum min alaya. Falamma qala ta'ala faqtulu almushrikina, naqul hadha am, lakin ja'at ayat kathira ودلت على أن المعاهدين مخرجون أو أخرجوا من هذا الحكم، أخرجوا من هذا الحكم. Mwenyezi Mungu asemaje? Illa alladhina ahadtum min almushrikina, illa alladhina ahadtum min almushrikina, isipokuwa wale ambao nyinyi mna nini? Mna ahdi nao. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo inaitwa al-mukhassis. Hii aya hii illa alladhina ahadtum ndio nini? Ndio mukhassis ya ikhwani. Hii ndio mukhassis. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hapa aliposema ikhrajuhu, yani maana yake ni ikhrajuhu min al-hukm al-muta'alliq bihi. Mwenyezi Mungu amesema faqtulul mushrikin, sio? Maana yake wale mushrikina hukumu yao ni kufanywa nini? Sasa takhsisi ni kuwatoa baadhi ya mushrikina, angalia, baadhi aljumla ni kuwatoa baadhi ya mushrikina katika ile hukumu ya kuuawa, yani hawa bwana hufai kuwaua. Tumeelewa? Mafhumu? La ilaha illa Allah. Na wengine wamesema maana ya takhsisi nini? Na hii taarifu hii ni rahisi zaidi. Tuseme qasru al-ami ala ba'dhi afradihi. Sio? Qasru al-ami, qasru al-am ala ba'dhi afradihi ni kupunguza am kwa baadhi ya nini? Ya afradi zake. Am ilikuwa na watu 100, wewe ukawapunguza kwa watu 50. Wasikia? Yani nakwambia baadhi ya maulama yani wameleta taarifu nyingine wakwambia al-takhsisu huwa qasru al-am. Ile kufanya takhsis maana yake nini? Ni qasru al-am, ni kuipunguza ile am ala baadhi afradihi, kuipunguza ile am iwe kwa kuikata baadhi ya afradi zake. Yani sisi tumeketi tukasema, bwana angalia, wape watoto barafu. Wape watoto barafu. Yani wanafunzi wa halaka, hadha am. Illa nani? Illa Khubayb. Illa Abdurrahman. Tukwambia hadha khassasna hadhihi al-ibara. Kana am, watoto wote walikuwa wapate.
Kisha kasarna al-am ala ba'dhi afradihi. Tamam? وهكذا كل بدعة عام، من سن في الإسلام خاص. الحمد لله رب العالمين. Raha ya akhi ya usuli. Naambia mimi hata hakuna wasiwasi. Kuna ugumu kweli? Hakuna ugumu. Umesoma warakati tu umejua. Hata hakuna ugumu. Manake ukisema wewe hutaki, basi utakwambia faqtul mushrikina wawe wote basi. Utatuambia oh, lakini kuna aya nyingine inasema hivi, lakini basi na kuna hadithi nyingine pia kwambia hivi. Wazi mش wazi? Asema Sheikh wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil. Tuendelee hapo. Tuendelee hapo. Time imeenda kidogo leo tumechelewa. Sawa. Wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil. Inshallah. Hiyo khas inagawanyika. Naam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.